Wakazi wa tarafa ya Jipendee wilayani Mwanga wamesema kuanza kwa mradi wa ufugaji nyuki pamoja na mafunzo ya namna ya kupambana na muingiliano wa wanyama na binadamu kutapunguza tatizo la muingiliano wa wanyama hao ambao wamekuwa wakisababisha uharibifu mkubwa wa mazao pamoja na vifo kwa wananchi. Wakizungumza mara baada ya kupatiwa mafunzo yaliyotolewa na Tawiri kwa udhamini wa kampuni ya Ombeni Logistics, wananchi wa tarafa ya Jipendee wanakuwa na matumaini ya kumalizika kwa tatizo la muingiliano wa tembo katika makazi yao pamoja na kuweza kujiimarisha kiuchumi.
Kata Kigonigoni imekuwa inakumbwa na janga la kuharibiwa mazao kila wakati, kila msimu, mpaka kufikia hatua ya watu kupoteza maisha. Hii kata ishapoteza maisha ya watu zaidi ya watu wanne.
Kwa sababu sisi ni watu ambao tulikumbwa na janga la tembo, lakini tumepata mafunzo haya, lakini na faida kubwa ya nyuki. Hii inatuletea fursa kubwa kwamba tunaenda kupunguza kwa kasi kubwa mwingiliano wa wanyama na binadamu, lakini pia tunaenda kupata fursa ya biashara.
Zoezi la mafunzo limeenda sambamba na uundwaji wa vikundi pamoja na ugawaji wa mizinga ya nyuki kila kata kwa tarafa ya Jipendee, ambapo mbinu mbalimbali zimetolewa za kupambana na mwingiliano wa wanyama.
Kwa hiyo tembo mara nyingi anapokutana na nyuki, basi wale nyuki huwa wanamshambulia sehemu za masikio, sehemu za macho na sehemu za zenye mikonga. Na kwa sababu tembo huwa anaweka kumbukumbu hadi kwa muda wa miaka 40, maeneo ambayo yanakuwa na nyuki, tembo huwa ana avoid, anajiepusha kwenda kupita.
Tarafa hii kwa jiografia yake ufugaji nyuki ni biashara ama naweza kusema ni kazi ambayo inatija hapa, itawasaidia wananchi kukuza kipato, lakini pia ufugaji nyuki katika eneo hili inaweza ikatumika kama njia ya kiasili ya kiikolojia, kwa maana ambayo haina madhara kwa mazingira, kwa ajili pia ya kufukuza tembo. Eneo hili limekuwa likikabiliwa na uvamizi wa tembo, na hasa ukizingatia liko karibu na hifadhi ya taifa ya Mkomazi na hifadhi ya taifa ya Tsavo kwa upande wa Kenya, kwa sababu eneo hili ama tarafa hii iko karibu kabisa na nchi jirani ya Kenya.
Changamoto kubwa ni mgongano ule na wanyama aina ya tembo, na kuna wakati inakuwa ni hali mbaya sana sana, lakini kuna njia mbalimbali ambazo huwa zinatumika katika kuhakikisha kwamba wanyama hao wanadhibitiwa. Kwa hiyo uwepo wa mizinga ya nyuki kunaweza kwa namna moja ama nyingine kukasaidia, kwa sababu hapa pia nashukuru watu wa Ombeni wamewashirikisha wataalam kutoka Tawiri, wote wamekuja kwa ajili ya kwenda kutoa mafunzo na kuweza kuonyesha namna gani wanaweza wakafanya ili kuhakikisha kwamba swala hili linakaa vizuri kwa wananchi wetu wa Jipendea.
Hata hivyo, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanywa na serikali na wadau mbalimbali ili kupunguza athari zitokanazo na mwingiliano wa wanyama na binadamu katika maeneo yanayopakana na hifadhi, hususan eneo la tambarare wilayani Mwanga.